Wanatoza 30% ya gross production. Naposema gross production namaanisha mimi leo Salome niende kwenye eneo la wachimbaji wadogo nikaombe shimo nianze kuchimba. Nikienda kuchimba pale nafunga matimba. Nikienda kuchimba pale nalipa vibarua, navuta maji. Zote hizo ni gharama. Nikifika kwenye mwamba nikatoa mifuko 10, mifuko mitatu nikileta huku juu bila kujali gharama za uzalishaji, mifuko mitatu lazima niwape kile kikundi ambacho serikali inakisimamia. Mheshimiwa Spika, huu ni wizi kama wizi mwingine wowote unaofanya kwenye taifa hili.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Tena ni wizi wa hali ya juu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, hawa watu sio wataalamu. Mheshimiwa Spika, hawa watu hawachangii chochote kwenye gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Spika, hawa watu hawajali umeingia hasara kiasi gani.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kikubwa wanachokijua, hajakaa siku nyingi bungeni Mheshimiwa. Kikubwa wanachokijua wenyewe gharama baada ya wenyewe wanasimamia mrahaba wa serikali ambao ni 7%, na ukishamaliza kupandisha ile mifuko kutoka kwenye shimo kuja juu watakukata 30%. Utaki wanakupa kesi, unakwamisha mkusanyo wa mapato ya serikali, utaki utafukuzwa kwenye mgodi, utaki utaingia kwenye matatizo. Mheshimiwa Spika, na haya yote siwalaumu Wizara ya Madini, yanasababishwa na kuto kupeleka pesa ambazo tumepanga kwenye
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa
bunge lako tukufu.
Mheshimiwa Spika.
imesemekana unaongelea eneo ambalo wewe ni mgeni sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa tafadhali.
Ningependa kumpa taarifa mchangiaji mjomba wangu Salome, na sio mgeni kama alivyosema. Salome amekulia kwenye madini na hata kabla ya digrii na yeye alikuwa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo ningependa azungumze tu ukweli. Mheshimiwa Spika, anachokizungumza ni upotoshaji, na kama kweli ni sahihi, mimi nataka amshauri waziri kwamba tufanyeje, kwa sababu sisi tumekulia kwenye hiyo industry na wewe ukiwemo, ila kwa sababu huko upande wa pili, Mheshimiwa Spika, usipoweka huo udhibiti, wale wanaotoka kwenye machimbo wanafahamu, usipoweka huo udhibiti watu watauana leo leo, hakuna machimbo yataendelea. Sasa leo Salome kaamua kabisa kupotosha, nilikuwa naomba atoe mbadala yake yeye Salome tusikilize.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu wa rashi aliyouongea, samahani Mheshimiwa Spika. Utaratibu wa rashi Mheshimiwa Spika ni 70% kwa 30 anayosema Mheshimiwa Salome. 15% ni ya mtu mwenye shamba, 15% ni ya mtoa huduma na 70 huyu mchimbaji mdogo ambaye alikuwa hana eneo lolote ndio anakwenda pale anapotosha umma, wanamshangaa wachimbaji wadogo. 70 anachukua, yani kuna 70 kwa 30, kuna 15 ya mwenye shamba, kuna 15 nyingine. Hafahamu hizi takwimu. Aje sisi wabunge tunaoshughulika na wachimbaji wadogo tumpe elimu, asimsumbue waziri. Mheshimiwa Spika,
Asante sana. Niliongeza tu kwa sababu ni jambo la elimu, si wabunge wote hapa wanashughulika na mambo ya madini, lakini ukweli unaozungumzwa ndio huo Salome, ndio ukweli wenyewe kwamba yule mchimbaji mdogo anachukua 70%. Hii fete inayoongelewa ndio wanagawana hao watu wa usalama na mwenye shamba, mwenye eneo lile. Na ukiwaondoa hawa watu wanaoweka usalama wa maeneo yale, basi watu watapigana mapanga kugawana ule udongo pale, itakuwa ni disaster kubwa. Lakini tunatunza muda wako, na kama unataka kulifafanua hilo endelea, Mheshimiwa Salome.
Mheshimiwa Spika, kwanza Mheshimiwa Spika, mimi ningekuomba hii wizara leo tunajadili siku nzima na wewe una mamlaka ya kuongeza muda. Kwa kama watu wanataka kuchangia watachangia. Wacha mimi nimalize Mheshimiwa Spika. Tafadhali Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka
Wanachosema ni kwamba unapotosha, hilo tu.
sawa. Mheshimiwa Spika, na ngoja niweke sawa. Ni hivi, tena speaking about mwenye mashamba. Nitoe mfano mdogo tu. Pale nyuma ya mgodi wa Bulyanhulu, nyuma ya mgodi wa Bulyanhulu kuna eneo linaitwa namba 9.
Hapo unaongelea dhahabu sasa.
Wachimbaji wadogo wali Of course Mheshimiwa Spika, naongelea dhahabu.
Maana kuna almasi na dhahabu, ndio maana ili tuwe pamoja.
Na ndio maana Mheshimiwa Spika, kujibu kabla ya kusikiliza ni kukosa busara tu. Wenyewe wananijibu hawajanisikiliza, wangenisikiliza nimalize, halafu walete arguments zao. Sasa mimi nasema nimetoka Shinyanga. Shinyanga kuna madini mengi, ukilazimisha mimi niongelee perspective ya almasi wakati mimi nataka niongelee ya dhahabu, ndio matokeo yake unapiga nje ya mstari Mheshimiwa Spika.
tumeongelea dhahabu, tumeongelea dhahabu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na mchango wangu kuongelea kuhusu hilo swala la mwenye mashamba. Tena umenikumbusha jambo la muhimu sana. Nyuma ya mgodi wa Bulyanhulu, eneo la buffer zone, kuna mgodi wa wachimbaji wadogo ulikuwa pale kinyume na taratibu.
Lakini serikali ilikuwa inakusanya mapato. Sasa kuja kwenye hii dhana ya vikundi niliyokuwa naielezea, hichi kikundi kiko pale eneo hilo ninalolisema mimi, watu wote walishalipwa fidia wakaondolewa wote, hakuna mtu anamiliki pale. Ilikuwa inamiliki mgodi wa Bulyanhulu ambao sasa hivi unaitwa Twiga. Sasa hicho kikundi ambacho Mheshimiwa Waziri anakijua kimeenda pale, kimefika pale, kinakusanya hiyo asilimia 30, na wanasema kwenye asilimia 30 kuna mgawanyo kwa ajili ya watu wanaitwa wenye mashamba.
Taarifa
Taarifa nazikataa kwa sababu tulieni kidogo.
ya mwisho Mheshimiwa, ya mwisho, ya mwisho.
Ni kengele ngapi? Kengele ya pili
Taarifa ya mwisho.
imeshalia. Mheshimiwa Salome kaa na taarifa hapana. Salome, muda wako umeisha. Bahati nzuri waheshimiwa, anayefuatia kuchangia hapa ni mbunge wa eneo ambalo Salome analiongelea, Bulyanhulu. Kwa hiyo Mheshimiwa Maige kule Msekwa, na wewe utatupatia na maelezo ya hili jambo kama yapo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Nilikuwa natamani sana na mimi nitoe taarifa, lakini muda huku ulikuwa hauruhusu. Naomba tu niongezee dakika moja au mbili katika mchango wangu ili niweze kulifafanua hili jambo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme anachokisema Mheshimiwa Salome Makamba ni kweli. Eneo la namba 9 na eneo la namba 2, maeneo ambayo yalivamiwa na wachimbaji wadogo wadogo, walikuja wachimbaji kwanza waliorganize vikundi vyao.
Naomba mtulie.
Kuna vikundi vya wenyeji ambao vilikuwa vikifanya kazi pale vikazuiwa, wakaletwa wasimamizi. Bwana mmoja anaitwa Mwananyanzala ambaye amekuwa na mzozo mkubwa sana. Ukiongea na mkuu wa mkoa wa Shinyanga amewahi mpaka kumweka ndani kwa sababu ya usimamizi wa eneo hilo. Tukasema kwamba hizo 30% anazopewa sio sawa. Mimi nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri yenye kurasa 9 nikieleza swala hili na nikapendekeza nini kifanyike.
Naomba tumpe nafasi tumsikilize mheshimiwa.
Nikasema 15% inayolipwa kwa msimamizi inalipwa kwa kutumia uwiano wa nchi nzima, wakati mineral rich inatofautiana. Kwa mfano pale kwenye piti au eneo la namba 2 au namba 9 kuna wakati mfuko mmoja wa kilo 20 unazalisha hadi gramu 30 za dhahabu. Kuna eneo lingine kwa mfano Wisolele ambako ni kijijini kwangu, mfuko mmoja wa kilo 20 unazalisha hadi gramu 0.2. Ukiangalia huku anazalisha 0.2 anapewa mifuko 15 katika 100. Huku anazalisha gramu 30 kwa mfuko anapewa mifuko hiyo hiyo 15 kama msimamizi. Nikasema swala hilo sio sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba tu niseme kwamba kimsingi anachokisema Mheshimiwa Salome Makamba kwenye hilo eneo yuko sahihi, na ninaombe Mheshimiwa Waziri, nilishamwandikia barua kuhusu swala hilo, aifanyie kazi barua yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba tu niende kwenye mchango wangu. Kwanza naomba nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo anachukua katika kupambana na janga la corona.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Lakini kipekee naomba sana Mheshimiwa
Turuhusu Mheshimiwa, turuhusu.
Mheshimiwa Maige unapewa taarifa.
Spika nimpe pole Mheshimiwa Rais katika changamoto.
Mheshimiwa Maige unapewa taarifa. Usubiri kidogo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nimpe taarifa Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Msukuma tafadhali kifupi.
Mheshimiwa Maige ni mchimbaji mwenzetu na ameishi kwenye maisha ya uchimbaji, tunafahamiana. Kitendo anachosema kwamba kuna wachimbaji walivamia maeneo ya mgodi sio kweli. Sehemu ya namba 9 ni sehemu ambayo ilikuwa haijalipwa fidia na mmiliki wa lile shamba alikuwa anaitwa Mayunga. Tuelewane, nyinyi hamuelewi takwimu za mgodi. Tuongee watu wenye dhahabu humu ndani.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, baada ya kurudi kwenye mashamba yao, wizara imefanya kazi kubwa ya kushawishi mgodi umemlipa Mayunga, na tunapozungumza hakuna mtu. Na Mheshimiwa Spika, wasikuchanganye. Sehemu yoyote panapopatikana neema nchi hii hakuna maana ya kufunga kwamba hapa ni Kahama huku ni Geita. Hata leo Geita tuna watu wa Kahama. Kama tunalianzisha hili tunajuana humu ndani, tukawaondoa kwenu kule Geita wabaki Kahama, tuone kama tutakuwa fair. Kwa hiyo mheshimiwa, anachokisema Mheshimiwa Maige, tungeacha kuweka personal interest. Kama mtu ulikosa mwingine alipata, hayo mambo yalishapita.
Mheshimiwa Maige taarifa hiyo ipokee.
Mheshimiwa Spika, kiukweli kabisa ndani ya dhamira yangu nimekuwa bungeni miaka 15 na nifahamu huwa sipendi kubishana hivi, lakini tu niseme nilichoandika kwa waziri, nilimshauri kwamba kiasi ambacho analipa yule anayeitwa msimamizi ambaye ni most cases anakuwa superimposed na commission ya madini. Wananchi wa pale wameunda vikundi vyao, wanakuja kuambiwa ili mfanye kazi hapa lazima muwe na huyu. Kwa mfano, kuna eneo pale Wisolele kijijini kabisa kwa baba yangu, Kuna eneo linaitwa namba 5, walianza kuchimba kikundi cha chapakazi kinachoishi Segese, kikaja kikundi kingine kinaitwa Mchaka Mchaka, kikaambiwa ili muweze kusimamia eneo hili lazima muungane na kikundi cha Mchaka Mchaka. Na leo walikuwa na saini makubaliano ya namna ya kugawana kati ya kikundi cha Mchaka Mchaka na kikundi cha chapakazi, ili namna ya kugawana ile wanachokipata kila asilimia 15. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba mimi ambacho nimekuwa nikikilalamikia, na ndio maana swala hili linaleta vurugu kubwa, kwamba hawa wanaoitwa asilimia wasimamizi wanapewa kiwango kikubwa mno cha share ambacho hakiendani na kazi wanazozifanya, kwa sababu miongoni mwa kazi ambazo zina justify kupewa asilimia 15 ni kwamba watoe huduma za kijamii.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa bwana unaruhusu.
Pale namba 9 Mwananyanzala alitakiwa ajenge zahanati.
Mheshimiwa Maige, kuna taarifa unapewa. Basi hii taarifa ya mwisho Mheshimiwa Salome.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Maige kwamba baada ya mimi kufanya ziara kwenye eneo hilo namba 9 na kusema nitawasemea jambo lao bungeni, wale watu wameenda kufukuzwa, sasa hivi hawapo pale, wana hali ngumu. Kwa nini wametoa taarifa kwa wabunge? Na ninataka moja kati ya mapendekezo ambayo atasema Mheshimiwa Maige, tume maalum iundwe ili kwenda kuchunguza maeneo yote ya rashi Tanzania hii, namna ambavyo yanawaibia wananchi kupitia kinachoitwa urasimishaji wa vikundi kwa 30%.
Spika,
Taarifa hiyo Mheshimiwa Maige.
nashukuru nimeisikia Mheshimiwa Spika. Mimi naomba tu niendelee na mchango wangu lakini kiukweli hilo eneo lina shida kidogo. Naomba tu niseme kwamba katika mchango wangu nilikuwa nimedhamiria kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo anachukua katika kupambana na janga la korona, na ninamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu yeye na serikali yote na Watanzania wote aweze kutuvusha kwenye janga hili. Pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanyika, mwenyekiti, nilipenda kwenye hili nishauri angalau mambo mawili yafuatayo. Kwanza ni waombe waheshimiwa mawaziri, kila mmoja afikirie kwenye wizara yake anaweza akatoa mchango gani katika kupambana na janga hili. Kwa sasa hivi ninavyoona mawaziri wote karibia wameungana na hoja ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ya sanitizer na kunawa mikono, wakati shughuli zingine zinapaswa zifanyike. Kwa mfano, sasa hivi kwenye soko la dunia bei ya mafuta imeanguka hadi chini ya dola 20. Mwezi Februari pipa moja la mafuta lilikuwa linauzwa zaidi ya dola 60. Hiyo kupungua kwa bei hivyo EWURA hawajareflect kwa nini kwenye bei ya mteja hapa Tanzania?